Nimekuja jimboni kuja kuungana na nyie kwenye zoezi hili la kitaifa la kujiandikisha kwenye daftari la uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama ambavyo mmeona, nimeungana na wananchi wachache wanaomalizia malizia kujiandikisha kwenye kata hii na hasa kwenye kituo hiki, baada ya kuwa kundi kubwa lilishatangulia kujiandikisha. Na natamka hili kwa sababu nimepata taarifa hapa na mkurugenzi kwenye kata zetu 22 za wilaya hii au jimbo hili, kata ambayo sasa inaongoza kwa kuandikisha watu wengi ni Nandagala. Nandagala ndiyo kata yetu hii. Hongera sana. Aga makofi yakatosha. Hongera sana. Nimefurahi kwa sababu kwa kweli mmeniheshimisha. Mimi kama mtoto wenu, kijana wenu, kaka nayetoka kijiji hiki kwenye kata hii. Kitendo cha kuongoza hamasa ya kuja kujiandikisha, hakika sitaacha kuwashukuru nyie wakati wote. Sitaacha kuwashukuru viongozi wa vijiji vyetu kwenye kata hii, kwa maana watendaji wa vijiji, viongozi wa serikali za vijiji, bila kumsahau mtendaji kata wetu wa kata Nandagala. Hamasa ya kwenda kujitokeza kwa wingi ina mchango mkubwa wa viongozi hawa, mtendaji wa kata, watendaji wa vijiji, lakini na nyie wenyewe kujiandikisha na kuchagua viongozi tunaowaamini wataleta maendeleo. Hivi vitu vinaenda pamoja. Leo nchi nzima kazi ya ujiandikishaji inaendelea na mwisho ni kesho. Na mimi nataka nitoe wito, sisi tulioko hapa tuwe mabalozi wa kauli hii kutoka kwa mtoto wenu, kwamba mimi kama kijana wenu na wasihi tuendelee na moto huu tulioonyesha mpaka jana jioni, wa kuwa tunaongoza kwenye wilaya hii, kwenye kata maarufu kama hii Nandagala. Hongera sana. Na mimi sioni sababu kwa nini mwana Nandagala asijiandikishe, ili baadaye tupate nafasi ya kuchagua kwa kupiga kura tarehe 27 mwezi ujao. Kama kuna mtu amebaki, aambiwe kwamba kesho ndio mwisho, kwenenda mkaulizane nani tayari nani bado, yule bado aje kuandikisha. Libaki zoezi la kuhamasishana tarehe 27 mwezi ujao kuja kupiga kura. Tuje wote, kwa sababu siku hiyo itakuwa siku moja tu. Na kwa bahati nzuri siku hiyo nchi nzima.
Halmashauri ya Wilaya ya Ruangwa inaendelea na zoezi la uandikishaji wa wananchi kwenye daftari la wazi la kupiga kura kwa wenye sifa za kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Wilaya ya Ruangwa ina tarafa 3, kata 22, vijiji 90 na vitongoji 435 ambavyo vitahusika kwenye uchaguzi wa vitongoji wa serikali za mitaa. Lengo la uandikishaji. Halmashauri ya Wilaya ya Ruangwa inakadiria kuandikisha wananchi 123,803, kati yake wakiwemo wanaume 60,118 sawa na asilimia 48 ya lengo, na wanawake 63,615 ambayo ni sawa na asilimia 51 ya walengwa. Hadi kufikia tarehe 18 mwezi wa 10, halmashauri imefanikiwa kuandikisha jumla ya watu 103,468, kati ya hao wanaume 47,664 sawa na asilimia 79.19, wanawake 55,804 sawa na asilimia 87.72. Kwa ujumla, halmashauri hadi sasa imefanikiwa kuandikisha kwa asilimia 83 kwa lengo la 123,803.